Asante kwa ajili ya dakika hii ambayo tena mmeweza kupoteza muda wenu, kutenga muda wenu kwa ajili ya kuweza kufuatilia hiki kipindi au kwa ajili ya kuweza kufuatilia haya masomo kwenye chaneli yetu ya YouTube. Ninapenda kuwashukuru wote ambao mnafuatilia, ninapenda kuwashukuru sana. Mungu awabariki sana, karibuni sana. Na kwa somo ambalo tulikuwa tumeshaanza nalo, tulikuwa tunagusa dondoo kadhaa zinazotoka ndani ya moja ya malengo ya vipindi vyetu hivi ambavyo tunaachilia kwenye chaneli yetu ya YouTube na kwenye chaneli na Facebook na sehemu zingine. Moja ya malengo ambayo tulikuwa nayo na ambayo tulieleza katika kipindi kilichopita ni kujenga ufalme wa Mungu kwa njia ya mafundisho ya kibiblia. Ni malengo ambayo tulianza nayo mwanzoni tunapoanza hichi kipindi au kwenye kipindi kilichopita tulianza na hichi kipindi na moja ya malengo haya, na katika malengo haya ndio tulikuwa tumetoa dondoo za kadhaa kwenye haya malengo ambazo tulizitafakari katika kipindi kilichopita. Moja ya malengo ambayo tunayo kupitia chaneli yetu hii au kupitia mafundisho yetu haya ni kujenga ufalme wa Mungu kwa njia ya mafundisho ya Biblia au mafundisho ya neno la Mungu au mafundisho ya Biblia. Na hapo hapo tunataka kuhakikisha watu wa taifa la ufalme wa Mungu wanakuwa na maarifa ya kusaidia ujenzi wa ufalme wa Mungu katika maeneo waliopo au katika maeneo waliopo. Bwana Yesu asifiwe. Ni tumetafakari kwa kipindi kilichopita na kuna sehemu tukawa tumeishia, na ningependa tena katika siku ya leo niweze kutoa summary kidogo juu ya eneo ambalo tumeishia katika kipindi kilichopita. Baada ya hapo nitaendelea mahali ambapo tumeishia siku ya jana, nitaendelea mbele kidogo. Kitu cha kwanza ambacho tulikuwa tunakitazama au tulikitazama kwa siku ya jana ni namna gani kama watu wa Mungu tunakosa maarifa ya kuweza kutusaidia kwenye mazingira tuliyopo, ya kuweza kutusaidia katika dunia hii, kwa sababu tulisema kitu kimoja, Mungu alivyoumba dunia, lengo lake ufalme wake upate kutanuka, upate kukua, na alipoumba dunia kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo hayo, akaweka watu ambao wanakuwa ni sehemu ya kusaidia ufalme wa Mungu kuweza kukua, au aliweka watu katika dunia ili Mungu aweze kuwatumia hawa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ufalme wake unakuwa. Kwa hiyo kaumba dunia, akaja akawaumba na watu akawaweka katika dunia. Lengo lake kubwa, ufalme wake ukue katika dunia, ni watumie hawa watu kuweza kufanya nini? Kuutanua ufalme wake au kuutanua ufalme wangu. Ndio malengo ambayo Mungu alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta alipoweka hao watu akaweka akawapa na taratibu za kuweza kuishi au akawapa na maagizo mbalimbali ya kuweza kuwasaidia kuweza kuishi, na kwa yale maagizo yakatengeneza kitu ambacho kinaitwa tamaduni. Na kwa zile tamaduni ndizo ambazo zilikuwa zinaachilia picha na sura ya Mungu kwenye mazingira waliopo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vichache ambavyo tulivyoongea jana. Moja kitu ambacho tulikisema ni kwenye ile Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26. Nirudi tena kuisoma siku ya leo, halafu nianzie hapo. Mwanzo 1, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Sasa nitoka na hili neno wakatawale nikiwa na malengo maalum.
Kwa neno kutawala nilileta kwenye sentensi ya serikali, kwa sababu zinazotawala ni serikali. Tuko pamoja? Na Mungu anapowaweka watu duniani amewaambia wakatawale, akawapa mamlaka, akawaambia wakatawale. Tuko pamoja? Kwa hiyo serikali ndipo ilipoanzia, au ufalme wake ndipo ulipoanzia kuweza kukua kwenye mazingira ya hawa watu kuwekwa duniani na kupewa maagizo ya kwenda kutawala. Lakini wanaenda kutawala kwa maelekezo yake yeye, wanaenda kutawala kutokana na mikakati ambayo yeye Mungu ameiandaa iweze kutimia duniani. Kwa hiyo hawa watu wanatumia ile mikakati ya Mungu kuweza kuhakikisha wanatawala hapa duniani. Kwa hiyo ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni unakuwepo hapa duniani, lakini kupitia hawa watu, kutokana na hawa watu wameweza kutumia mikakati ile ya ufalme wa mbinguni kuweza kutekeleza au kuweza kuitumia kutawala wakiwa hapo wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Serikali ndipo ilipoanzia. Sasa nataka nikieleze kitu kidogo kwa ajili gani nikiita serikali kwenye Kiswahili chetu. Amesema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Kwenye Biblia ya Kiingereza, ametuambia hivi, ametumia neno hili, lina maana hiyo ya kutawala, lakini sasa tupate tafsiri ambayo ni nzuri zaidi. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema hivi, then God said let us make man in our image according to our likeness, according to our likeness, let them have dominion, let them have dominion, let them have what? Have dominion. Ndio Kiingereza kinachosema. Sasa tafsiri ya neno dominion, moja ya tafsiri ya neno dominion inasema hivi, the territory or a sovereign. Lakini kuna tafsiri hiyo nyepesi hapo ambayo inaweza kaeleweka. Tafsiri ya neno dominion inasema or government. Sasa nikisema neno government, wengi tunaelewa kuwa ni serikali. Sasa kwa Kiingereza anasema let them have dominion. Umeona serikali ilipoanzia? Kwa hiyo Mungu akawapa mamlaka, akawapa kutawala, au Mungu akaanzisha serikali duniani kupitia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let them all have what? Have dominion. Na ndio maana kila siku Mungu ana fight, anahakikisha au anataka kuona hawa watu wanakuwepo kwenye yale malengo aliyokusudia, wawe na dominion. Let them have dominion. Watawale, ndio malengo ya Mungu. Na wakirudi kwenye position yao ya kutawala, maanake sasa hawa watu asili yao si mbinguni, Mungu amewaleta duniani ili wawe koloni lake. Kwa hiyo anawapa utaratibu, wanatawala kupitia misingi ya kwake yeye Mungu, wanatawala kupitia maelekezo ya kwake yeye Mungu. Na ndio maana ukienda mbele, walipoasi wana wa Israeli, unaona walipoasi, Adamu alipoasi, wana wa Israeli wakapeleka utumwani, wanarudi kwa ajili ya Mungu kuweza kutengeneza taifa ambalo Mungu alimwahidia Ibrahim huku nyuma.
Cha kwanza ambacho anawapa katika safari yao ile, aliwapa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili gani aliwapa sheria? Kwa ajili ya kuhakikisha ili taifa linakuwa na misingi ambayo yeye Mungu ameikusudia. Na ndio maana cha kwanza alichowapa sheria, ili taifa liwe ni taifa la ufalme wa mbinguni, au liwe ni mwendelezo wa taifa la ufalme wa mbinguni. Sijui kama tunakwenda pamoja, sijui kama hicho kitu tunakiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitaka nikuonyeshe hicho kitu uweze kuona, na ndio maana mwanadamu asipokaa kwenye nafasi kwa Mungu, kwake Mungu inakuwa sio kitu sawasawa ambacho anakihitaji kionekane kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema hivi, anawaambia wana wa Israeli, nataka kuwafanya kuwa, alimwambia Ibrahimu, nataka kukufanya wewe kuwa taifa, toka kwa ndugu zako, toka kwa jamaa zako, nenda mpaka nchi nitakayokuambia, ili nikufanye wewe kuwa taifa. Lakini bado kwa wana wa Israeli ameenda anawaambia, ninyi ni taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni taifa takatifu, taifa. Lakini wana wa Israeli akawapa pia mamlaka, kwa sababu si taifa, mamlaka ya kutawala kupitia taratibu zake, kupitia sheria. Na ndio maana walipoanza kutembea kwenye sheria, walipoanza kutawala kwa kutumia zile sheria, Mungu anasema hivi, mtakapotembea, mtakapotii, mtakapozishika na kuzitii, watu watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Akasema watu watasema kuna Mungu gani aliye karibu kuliko Mungu wa hawa jamaa? Kwa ajili gani? Wakae kwenye nafasi yao, watembee kwenye utaratibu ambao Mungu amewapa, ambao ni sheria. Inazalisha uwepo wa Mungu, inazalisha Mungu kuweza kuonekana, inazalisha ufalme wa mbinguni kuweza kujifunua wazi na watu wengine waweze kuona. Sasa ufalme wa Mungu unapojifunua wazi, mfalme mkuu ni Mungu, ndio maana anaitwa mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye ile saa ile ya Mathayo sura ya 6, moja kitu ambacho tunasemaga sura ya 6 mstari wa 13, ngoja nisome Mathayo 6:13. Moja kitu ambacho tunasemaga hiki, Mathayo 6:13 anasema hivi, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na nani? Na yule mwovu. Kwa nini? Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Kwa hiyo ufalme ni wa kwake, yeye ni mfalme mkuu. Sisi katupa mamlaka ya kutawala, lakini yeye akiwa mfalme mkuu, tunatawala hapa duniani sisi kwa kutumia maelekezo yake yeye. Tunapotawala kwa kutumia maelekezo yake yeye, au taifa lake linapotawala kwa kutumia maelekezo yake yeye, watu wanaona, au ufalme ule unajifunua. Unapojifunua wanaona. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unapojifunua wanafanya nini? Wanaona. Na ndio maana kuna kipindi hakuwa kwenye nafasi tumepita jana, tumepitia pita hizo dondoo jana, analalamikia Jamaa wangu, ya ndugu zangu hawa hawana maarifa. Kukosa maarifa huku kumewapelekea kuwa utumwani. Sehemu nyingine anawaambia wana maarifa katika kutenda mabaya, hawana akili. Watu wangu ni watu wake, hawana akili, hawana maarifa. Maarifa walionayo ni katika kutenda mabaya, lakini katika kutenda mema ni hawana. Anawalalamikia. Lengo lake nini? Kuna maarifa fulani ambayo inatakiwa waweze kupata ya kuweza kuwasaidia kutembea kwenye mapenzi ya Mungu sawasawa na Mungu alivyofanya nini, alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana malengo makubwa tunataka kati Mungu anatupa nafasi tuendelee kuachilia maarifa ambayo yatakuwa msaada kwa watu wa taifa la ufalme wa mbinguni waweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu ili Mungu ajifunue, ili watu wengine ambao hawapo ndani ya ufalme wa mbinguni waone, waingie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa okay, nataka tuone hichi kitu ambacho kilitokea pale bustani ya Edeni baada ya Mungu kumwambia Adam, baada ya kuanzisha taifa kwa Adam, kitu kilichotokea, Adamu aliasi. Adamu alipoasi, kitu ambacho Mungu alikifanya ni kuondoa ufalme wake baada ya Adam kuasi. Na kwenda pamoja, ni kuondoa ufalme wake. Sasa nataka tupite taratibu kwenye hilo eneo tuweze kuona kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 anasema hivi, mstari wa Mwanzo sura ya 3 tusome mstari ule wa 3, mstari wa tuanze mwanzoni. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini itaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafanya nini, mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua si ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akaanza kujitetea huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Okay, maelekezo ya hawa watu namna ya kuishi bustani, katika bustani ile unayakuta kwenye sura ya 2 ule mstari wa tuanzie wa 9. Anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika. Turuke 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 tushuke hadi mstari wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwenye sura ya 3 Wanadanganywa na nyoka, wanakula. Na Mungu ni mwaminifu, akisema kitu ni mwaminifu. Sasa amewaambia siku mtakapokula mtakufa, na wao wakala. Lazima utegemee tu kufa, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Akisema ukifanya hiki matokeo yake ni haya, na wewe ukafanya, matokeo yanatokea kama alivyosema. Okay, kufa kwa hawa jamaa, kufa kwa Adam na mkewe baada ya kula matunda ya ule mti, kile kitu wengi tunasema walifanya dhambi, walifanya dhambi, lakini kile kitu ni kweli, ile inaitwa ni dhambi, lakini kwa lugha ya kiserikali, kwa lugha ya kigovernment, kwa lugha ya kisheria, kutokana na nafasi waliokuwa nayo, ule unaitwa uasi, kwa sababu wamewekwa na serikali nyingine kwenye lile eneo, waweze kutembea kwenye maagizo ya serikali ile nyingine kwenye lile eneo. Wamepewa hayo maagizo kutembea kwayo, wakaacha wakatembea kwenye maagizo mengine ambayo siyo ya serikali ile. Ule unaitwa ni uasi, na ndio maana kwenye Yohana kule alisema dhambi ni uasi, kila atendaye dhambi afanye nini? Afanye uasi. Sasa ni nataka tuongelee kwa lugha ya kiserikali, kwa lugha ya mazingira yale, ule uasi. Jana nikasema kuna vitu uliondoa duniani, ule uasi. Kitu ambacho uliondoa ni serikali ya mbinguni duniani, Mungu aliondoa. Tusijui kama tunakwenda pamoja. Kitu ambacho kikatokea kingine baada ya ule uasi, huyu mtu akapoteza uhalali wa kuwa kwenye familia ya kifalme ambayo asili yake ni mbinguni, kikapotea hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho kilipotea pale, nilisema jana kuwa ni mahusiano ya kidemokrasia. Mahusiano ya kidemokrasia, tunaongelea habari ya kuna zile taratibu za kimahusiano za ngazi kati ya nchi na nchi, zile taratibu ambazo zilikuwa zinatengeneza mahusiano duniani na mbinguni, ambazo ndizo zilizokuwa zinafanya ufalme wa mbinguni uwe na uhalali wa kuwepo hapa duniani. Zile taratibu ziliondolewa. Uasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaondoa na uwakili wake duniani ambaye Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anamwakilisha. Sasa unaweza ukaangalia hivi kuona kama mbona kama ni madhara ambayo hayaonekani. Okay, tuseme hivi, labda tuchukue mifano kadhaa kwenye ile eneo, labda tujifunze kwa mifano na tunaweza tu tukapata kitu eh? Tujifunze kwa mifano kadhaa tunaweza tukapata kitu. Tunamkumbuka yule mwana mpotevu. Wangapi wanamkumbuka mwana mpotevu? Tunamkumbuka mwana mpotevu. Okay.
Wengi tunamtazamaga mwana mpotevu, au tunamtazama sana maisha ya mwana mpotevu, lakini hatutazami maisha ya yule kijana alikuwa kwenye nyumba yule mzee, kwa sababu alipokuwa kwenye nyumba ya yule mzee hakuhangaika na chochote kitu yule kijana kinachohusu maisha yake. Sijui kama tunakwenda pamoja. Chochote kitu kinachohusu maisha yake hakuhangaikia. Yeye alichokuwa anafanya, anatekeleza tu taratibu za nyumbani za mzee za kila siku, lakini maisha yake yeye hayako mikononi mwake, yako kwa mtu mwingine. Niseme hivi, Mungu ameondoa serikali yake duniani, maana vitu vyote ambavyo viko ambavyo itikao vipate ndani ya hiyo serikali vimeondolewa. Niseme kwa lugha nyingine, wewe umetumwa na nchi ukawe balozi kwenye eneo fulani wa nchi iliyokutuma. Kama ni Tanzania imekutuma ukawe balozi labda wa nchi zingine jirani, na kwenda pamoja. Maisha yako yote kipindi ukiwa katika nchi hizo hayako mikononi mwako wewe. Wewe kazi yako ni nini kwenye nchi zile? Ni kutekeleza maelekezo ya nchi iliyokutuma. Halafu maisha ya wewe huhangaiki nayo, wewe unatekeleza tu yale maelekezo. Ukiasi ile nchi inaondoa uwekezaji wake kwako, vyote ilivyowekeza kwako inaondoa. Tumie Kiswahili kingine ambacho tunaweza tukaelewana zaidi. Tulikuwa sisi ni koloni la nchi kadhaa kadhaa, Uingereza, Ujerumani na Uturuki. Wale pamoja na vyote walivyofanya, lakini moja ya vitu ambavyo walikuwa wanahakikisha vinafanyika kwetu ni kuhakikisha kwa sisi kuwa koloni la ile nchi, maisha yetu yote yanakuwa mikononi mwao. Sio kama tunakwenda pamoja? Na ndio maana ilikuwa rahisi hata kuingiza tamaduni zao kwenye maisha, kwenye mazingira yetu, na zikaweza kukubalika kwa haraka. Kutokana na nini? Tayari maisha yetu yote yalikuwa mikononi mwao. Wao ndio wanaoamua, wao ndio wanaopanga, wao ndio wanaofanya nini. Kwa hiyo kukitokea kufeli kwa namna yoyote ile, tunawatazama wao. Haijalishi umekuwa koloni la namna gani, umetumikishwa vizuri au vibaya, lakini tayari maisha yako hayako mikononi mwako, yako mikononi mwa wale. Wanapoondoa uwakili wao kwenye hilo eneo, maanake na vile vitu vyote vinavyohusu uwakili wao kwenye hilo eneo vinaondolewa, unabaki wewe kama wewe. Sasa kama maisha yako yalitengenezwa kwenye mfumo wa kuwa tegemezi kwenye lile koloni, wewe kama wewe kuishi ni ngumu sana. Utaishi lakini kwa nguvu kwelikweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Mungu hamna kitu kibaya kama uasi. Uasi ukiingia tu, ujue uwekezaji wa Mungu kwako au uwekezaji wa Mungu kwenye hilo eneo unaondoka. Ukifanya dhambi kwa lugha ya kiserikali ya mbinguni, wewe umeiasi serikali ya mbinguni. Yaani dhambi ikifanywa Dhambi ni uasi. Maana yake nini? Umeasi serikali ya mbinguni. Okay, naomba nisome hiyo sentensi ya dhambi ni uasi katika Yohana wa kwanza kwa lugha nataka nisome kwa lugha hii hapa. Kuna Kiswahili ametumia huku, kuna Kiingereza ambacho kimetumika huku ambacho tunaweza tukakieleza kikawa chepesi zaidi. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Yohana wa kwanza 3:4. Yohana wa kwanza 3:4 anasema hivi: whoever commits sin also commits lawlessness. Whoever commits sin also commits lawlessness. And sin is lawlessness. Is lawlessness. And sin is lawlessness. Sasa lawlessness tunaita ni uasi. Sasa kwa tafsiri ya neno lawlessness amesema hivi kwa tafsiri huku amesema hivi: a state of lawlessness and disorder. Kuna amesema definition, amesema usual resulting for a failure of government, usual resulting from a failure of government au illegality is a consequence of unlawful act au defiance of the law. Sasa huku kidogo kuna maneno fulani yanatupa wepesi wa kuweza kuelewa, lakini unaona kabisa uasi ni kwenda kinyume cha, ni kutotekeleza, ni kushindwa, ni matokeo ya kushindwa kutekeleza matakwa ya government, ni matokeo umeasi, umeshindwa kutekeleza maelekezo au umeshindwa kutekeleza matakwa ya serikali ile. Kwa hiyo unatazama kama wewe nani ni mwasi. Okay. Sasa ukitazama dhambi kwa lugha tulizonazo huko mtaani, unaweza kuona kama ni kitu fulani hivi kidogo sana, lakini usijue kuwa kina madhara makubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama kwa lugha fulani hivi, usipotazama kwa lugha ya kiserikali, tuna ni kitu kidogo sana, lakini dhambi inaharibu mifumo mizima ya kiuwekezaji wa Mungu kwako au kwa aliyetenda dhambi au kwa eneo ambalo dhambi ipo au kwa mazingira ya dhambi iliyopo. Inaondoa uwekezaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hasara na madhara ya uasi ni yapi? Hasara na madhara ya uasi ni yapi? Kule kwenye maelezo niliyosema hapo nyuma nimesema baadhi ya vitu vichache kuwa serikali ya Mungu, Mungu anaondoa, Mungu aliondoa serikali yake, Mungu aliondoa na hiki, Mungu aliondoa na hiki, aliondoa na hiki. Madhara yale mpaka leo ni yapo ya uasi. Ukiasi, uwekezaji wa Mungu unaondoka. Ukiasi, uwekezaji wa Mungu unafanya nini? Unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiasi unapoteza serikali ya mbinguni. Ukiasi unapoteza kuwa sehemu ya taifa la nini? La ufalme. Ukivipoteza hivyo vitu, kinatokea kitu gani? Kwenye Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo huku, baada ya Adamu kuasi vilitokea vitu gani? Mwanzo sura ya 3, baada ya Adamu kuasi vilitokea vitu gani? Anasema hivi, Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa tushuke chini hapo, mstari wa 14 hapo, Bwana Mungu anaanza kutoa adhabu kwa nyoka baada ya Adamu kuasi. Mstari wa 15 adhabu inaendelea, 16 adhabu inaendelea, 17 adhabu inaendelea. Na tusome mstari wa 16 na 17. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atafanya nini? Atakutawala. Mstari wa 17 akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za nini? Za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Madhara ya uasi. Kwa hiyo kabla ya uasi hivi vitu havikuwepo kwa Adamu. Kitu gani? Kuzaa kwa uchungu kwa mwanamke akikuwepo. Kwa Adamu kula kwa jasho hakukuwepo. Tunakwenda pamoja? Alikuwa anakula lakini sio kwa jasho. Kwa Adamu ardhi kulaaniwa haikuwepo kabla hajaasi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Adamu michongoma na miiba haikuwepo. Kwa hii adhabu kabla ya uasi haikuwepo. Ulipoingia uasi, hii adhabu inafanya nini? Inatokea. Ngoja tutazame kwa kipindi chetu sisi. Kwa kipindi chetu sisi tutumie lugha hii hapa ya, tutasoma Mathayo, tutasoma na Luka. Tutasoma Mathayo, tutasoma na Luka. Kwa kipindi chetu sisi imekaa hivi: Mathayo sura ya 6 ile, Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6 mstari wa 25, mstari wa 25 anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Luka 12 kasema kitu hicho hicho, kasema kitu hicho hicho, lakini Luka 12 nitasoma parefu zaidi, mstari wa 22. Luka 12:22, Luka 12:22, Luka 12:22 nitasoma mpaka tasoma mistari kadhaa hapo, nianzie mstari wa 22. Anasema hivi, akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwani leo kama wanadamu tunahangaika na nini? Kula, kuvaa. Sasa ndio vitu ambavyo tunahangaika navyo. Angalia Yesu anachoambia wanafunzi wake, msisumbukie maisha yenu. Sisi leo tunasumbukia maisha yetu. Sasa ambayo tunafanya kazi, tunatafuta, Tunapigana kwa namna moja au nyingine, kisha tunapata hiki na hiki na hiki, lakini hivyo vitu tunavipata kwenye system ya masumbufu. Lakini Yesu anawaambia msisumbukie maisha yenu. Adam kabla ya kuasi, swala la maisha yake halikuwa kwake, lilikuwa kwa Mungu. Alipoasi, swala la maisha yake likawa mikononi mwake. Hadi leo ukitaka kujua kuwa haupo kwenye ufalme wa Mungu, angalia maisha unayoishi, kama ni ya kusumbukia, kama maisha ulionayo, kama maisha tulionayo yako mikononi mwetu, tunasumbukia. Kwa sababu anasema msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Sisi tunatazama kula, kuvaa, lakini Mungu anatuambia maisha ni zaidi. Lakini sisi tupo kwenye system ya masumbufu. Ulimwengu upo kwenye system ya masumbufu. Haulali, haupumziki, unasumbukia maisha. Ni dalili zinazoonyesha kuwa watu hawaishi kwenye mfumo wa ufalme. Ni dalili zinazoonyesha kuwa kuna mahali kuna uasi. Haijalishi umeokoka, lakini ukiona kunasumbukia, tafakari mara mbili. Akasema hivi, je, niruke hapo, niruke hapo, niruke hapo, niende mstari wa 29. Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani. Asema hivi, ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, lakini amesema msiwe na wasiwasi. Tunahangaika ulimwenguni hapa na vitu gani? Mtu ukimwambia swala la kula, swala la kunywa ni la kwanza, lakini Yesu akaja akamwambia msihangaike na kula na kunywa. Lakini si msihangaike tu, ondoeni wasiwasi. Sio sentensi nyepesi kama utapita kwa haraka haraka ukiendelea mbele ukaachana nayo, kwa sababu ulimwengu ndio upo kwenye mfumo huo, na imefikia hatua hadi taifa la Mungu lenyewe au watu wa Mungu pia wameingia kwenye mfumo huo. Wanahangaika na maisha yao, wanasumbuka na maisha yao. Maisha yao kwao kumekuwa ni changamoto, kula kwao kumekuwa ni changamoto. Unatumia nguvu kubwa kula, unatumia nguvu kubwa kupata hiki na hiki na hiki. Kila kitu kimekuwa ni changamoto. Ni dalili zinazoonyesha kuwa haupo kwenye system ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu Yesu amesema, si maandiko anasema, ikionekana nasumbukia ni nini? Ni tena nyuma hapa ule mstari wa 22, 23, nianze tena 22. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguo. Sasa sijajua kama wengi tunapata nafasi ya kuweza kutafakari juu ya maisha ya viumbe vingine, na ikisema kutafakari, watu wanajua akifikiri ndio katafakari. Kutafakari Ni zaidi ya kuwaza, ni zaidi ya kufikiri. Kutafakari kunaweza kuchukua muda mwingine hadi mwezi, mwaka, siku kadhaa, kutokana na namna utakavyopata kitu kilichomo ndani ya ile tafakari unayoitafakari. Kutafakari sio ni moja tu pap, umeipata tu wazo, baada ya hapo ukaendelea na shughuli zingine. Kwa Yoshua alimwambia hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Akamwambia hivi, yatafakari yaliyomo ndani yake usiku na mchana. Sisi tuna uwezo wa kutafakari maisha ya hapa amesema hivi, watafakarini kunguru, katupa na maeneo ya kutafakari, hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, lakini Mungu anawalisha. Katupa kabisa na maeneo ya kutafakari. Tunatafakari kwa muda gani? Kwa sababu tusipokuwa na uwezo wa kufanya hichi kitu wa kutafakari, maanake bado maisha yetu yataendelea kusumbuka. Akasema hivi, bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Hizi sentensi huwa tunatafakari kwa masaa mangapi? Tunatafakari kwa siku ngapi? Tunatafakari hadi tupate matokeo ya tunachotafakari. Kushauri leo kuwa ukiona na maisha ya kusumbukia, rudi kutafakari hichi kitu hadi ile hali ya kusumbuka iondoke ndani ya moyo wako kwanza. Ukifanikiwa kuiondoa hali ya kusumbuka ndani ya moyo wako, ni rahisi kwa ile hali kuakisi katika maisha ya kawaida. Ila ukishindwa kuiondoa hiyo hali katika moyo wako ya kusumbuka, unakaa unawaza nile nini, familia itakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini. Unakaa unawaza juu ya maisha yako wewe. Haimaanishi usitumie akili, lakini najaribu kueleza juu ya ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, watu wa taifa la ufalme wa Mungu. Mstari wa 29 akasema, na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Anasoma Luka 12 hiyo mstari wa 25, 25, Luka 12:25. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Mstari wa 26, basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Kwa Mungu swala la tunataka muujiza, kujiongeza kimo, mkono kuongezeka, kwa Mungu hicho ni kitu kidogo sana. Amesema kama huko hatuwezi, kwa nini kujisumbua juu ya mengine? Swali langu ni hili na ambalo hata Mungu ametuuliza. Tunadhani tukiendelea kujisumbua tutafanikiwa kufika tunakotaka tufike, au kufika Mungu alikokusudia tufike kwa kujisumbua? Haiwezekani, ni haiwezekani. Kwa kujisumbua haiwezekani tufike ambako tunataka tufike. Labda tumipango tu dogo dogo tu ya kibinadamu, labda, lakini kwenye yale mapenzi ya Mungu hatuwezi fanikiwa kuyatekeleza kwa kujisumbua. Unadhani kwa ajili gani hatutosheki? Sababu tupo kwenye system ya kujisumbua. Hatupo kwenye system ambayo Mungu amesema, kauliza vitu vidogo hivi ya mwezi, mnaweza kuhangaikia maisha yenu kweli? Kama vidogo tu hivi ya mwezi, Mmeshindwa, mnaweza kuhangaikia? Haiwezekani mkaweza, haiwezekani. Anasema hivi mstari wa 27 sura ya 12 Luka 12:27, yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Akasema hivi, basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msiufanye wasiwasi. Kama vitu vidogo hatuwezi, tunaweza kuhangaikia maisha yetu hadi tunafika mahali tunaingia kaburini, hatujafikia level ya kusema sasa hapa nimeweza kuyapa maisha yangu kile uhitaji wa kile kitu ambacho nataka. Haiwezekani, kwa sababu Mungu alivyoumba, aliumba dunia, maisha yake itegemee system ya mbinguni. Isipokuwepo system ya mbinguni, tayari dunia pamoja na vilivyomo, pamoja na watu wake na vilivyomo ndani yake vinaingia kwenye mfumo mwingine kabisa wa kuweza kujihangaikia vyenyewe, na ni kitu ambacho Mungu hajaweka ndani ya vyenyewe, kujihangaikia, kujisumbukia. Naongea habari ya kujisumbukia. Mungu hajaweka hiyo system ndani ya mwili wa mwanadamu, system ya kujisumbukia hadi afanikiwe, hajaweka. Kama hajaweka na muondoa uwekezaji wake, tunaingia kwenye system ya kujisumbukia. Tunapoingia kujisumbukia, kwa sio kitu ambacho ni tayari tulishaumbiwa nacho kujisumbukia, hatukuumbiwa nacho. Kwa hiyo tutajikuta hadi tunaingia kaburini tunaendelea kujisumbukia, tunaendelea kujisumbukia tu. Hauone umuhimu wa serikali ya mbinguni kuwepo duniani, uone madhara ya uasi. Madhara ya uasi yanatupeleka kwenye maisha ya kujisumbukia. Madhara ya kuasi serikali ya mbinguni, madhara ya uasi juu ya serikali ya mbinguni yanatupeleka kwenye maisha ya kujisumbukia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni pale nilisema ule mfano wa Luka, naomba niusome ule wa mwana mpotevu kwenye kitabu cha Luka sura ya 15, naomba niusome alafu niuelezee kwa dakika hizi, taelezea huo mfano vitu vichache kidogo, alafu tutaendelea katika kipindi kijacho. Sura ya 15 Luka Mtakatifu mstari wa 11 anasema hivi. Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 11, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Amesema hivi, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Lakini alipozingatia moyoni mwake, alisema, okay. Vitu urithi wa babaye kwao ulikuwepo, lakini ulikuwa chini ya baba yao. Wao wakawa wanaotumia ule urithi wakiwa chini ya baba yao, Niseme hivi, wakawa wanatembea kwenye ule urithi au wakawa wanaotumia ule urithi wa baba yao, lakini kwa maelekezo ya baba yao. Huyu bwana mdogo akasema, kwa nini huu urithi nisiutumie ukiwa chini yangu bila msaada wa baba yangu? Matokeo yake ni alitapanya. Matokeo yake hakuweza kuutunza. Matokeo yake huyu kakake akawa anaendelea kuutumia ule urithi wa babaye, lakini chini ya maelekezo ya baba yake. Kwa hiyo yupo pale kwa baba yake, anaendelea kufanya shughuli za baba yake, anaendelea kutekeleza maelekezo ya baba yake, huku anatumia urithi aliopewa na baba yake. Usitegemee ule urithi utaisha kama unavyofikiri, haiwezekani. Atatumia, atatumia na atatumia, lakini huu urithi kwa huyu mwingine uliisha kutokana tayari hayupo kwenye system ya mfumo ambao baba wao aliuandaa ili waweze kutumia nini urithi. Aliingia kwenye maisha hayo. Sasa huyu mwingine aliyekuwepo nyumbani anafanya kazi za baba yake, anakula, na ndio maana hata bwana mdogo aliporudi, kuna kitu ambacho baba alimwambia huyu kaka, alimwambia hivi, nikisoma hichi kitu, hii sura ya 15 Luka mstari wa 20 na 28, 29. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi, akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Sura 30. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipaswa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Lakini nilikuwa nataka ni mstari wa 30 na 31. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Lakini anatumia chini ya maelekezo ya baba yake, na hicho kitu ya kujua. Na ndio watu wa Mungu hatujui, wengi hatujui faida za kuwa au za kutafuta na kuwa chini au na kuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Hatujui. Tunaona dhambi tunafurahia, eh? Kutembea kwenye dhambi kwetu ni furaha, lakini hatujui madhara ya dhambi kuwa yanatupeleka kwenye maisha ya kuweza kusumbuka na maisha yetu, na hatujaumbiwa kuweza kusumbuka na maisha yetu, hatujaumbiwa hicho kitu, hakipo ndani yetu. Kwa hiyo tukiingia kwenye kusumbuka, sisi ndio ambao tunateseka na hatuwezi fanikiwa kuyapata hayo maisha ambayo tunayatafuta kwa njia ya kusumbuka, hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa tunaongea masuala ya uasi kibiblia juu ya serikali ya mbinguni, tafakari sana hicho kitu, kwa sababu kama kwenye Luka pale ile sura ya Yesu alivyosema tafakarini, sura ya 12:22, tafakarini maua, tafakarini ndege wa angani. Nasi tutafakari hadi ile hali ya kusumbuka ndani ya mioyo yetu iondoke. Tutafakari maisha wale wanayoishi hadi ifikie hali ya kumpenda Mungu na kupenda ufalme wake na kupenda mamlaka yake tuwe nayo hapa duniani, tuweze kutembea kwa mamlaka yake, tuweze kutembea kwa maelekezo yake, ili tupate faida za kutembea kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda kukusihi ndugu yangu, tafakari mara mbili, haijalishi unasali usali, juu ya maisha yako ni ya namna gani. Kama ni ya kusumbukia, haupo kwenye ufalme. Labda niseme hivi, kwani mwanadamu alipoteza nini baada ya uasi? Alipoteza ufalme. Okay, sisi leo tunatafuta kwa sababu tunatafuta kitu ambacho hatujapoteza, kwa sababu hatukupoteza maisha, tulipoteza ufalme. Kwa nini tunatafuta maisha wakati hatukupoteza maisha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasumbuka na maisha wakati hatukupoteza maisha? Ngoja nirudie kuvisoma hivi ambavyo nimevisema, nivisome kwa kitu ambacho kilitokea baada ya uasi. Mungu aliondoa serikali yake, Mungu aliondoa uwekezaji wake ambaye pia ambao ulikuwa unawakilishwa na Roho Mtakatifu. Tuliondoka kwenye familia ya kifalme ya mbinguni. Ndio vitu ambavyo tulivipoteza baada ya uasi. Tuliondoka kwenye mahusiano, tuliondoka kwenye Mungu aliondoa yale mahusiano ambayo yalikuwa ya kimkakati yanatengeneza kutembea pamoja baina ya sisi ambao tumewekwa duniani kama wafalme na Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme. Hicho kitu Mungu alikiondoa. Okay, tunahangaika kutafuta nini? Tunachotafuta ndicho ambacho tumepoteza. Tunatafuta maisha, tulipoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunasumbuka na maisha, hatujapoteza maisha ndugu yangu, tumepoteza ufalme, tumepoteza kuwa sehemu ya taifa la Mungu, tumepoteza kuwa sehemu ya wana wa ufalme. Ndio vitu ambavyo tumepoteza. Angalia kitu ambacho unakitafuta. Natafuta ambacho hujapoteza. Kwa hiyo huwezi pata ulichopoteza kwa sababu ukitafuti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hebu kwa dakika hizi tumshukuru Mungu, tuishie hapo kwa jioni ya leo. Kipindi kinachokuja tutaendelea kusogea mbele kidogo kidogo juu ya peana maarifa juu ya ufalme wa Mungu, lakini napenda nikusisitize tena, mwanadamu hakupoteza maisha, mwanadamu hakupoteza kula na kunywa, alipoteza ufalme. Kwa hiyo usitafute maisha so maisha yapo ndani ya ufalme. Tuko pamoja? Tafuta ulichopoteza. Haukupoteza hicho ambacho saizi unakihangaikia. Ulipoteza nchi ya mbinguni, ulipoteza kuwa taifa la Mungu, ulipoteza kuwa sehemu ya wana wa ufalme wa mbinguni. Ndicho ambacho ulipoteza. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya dakika hizi ambazo umeweka mbele yetu ya kuweza kujifunza neno lako Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki na kwa ajili ya kusema nasi Bwana, neno iliyoje Bwana.
Ninachoomba kwako Bwana Yesu uweze kutusaidia kama watoto wako Bwana, kuweza kutupa nguvu ya kuweza kutafuta ufalme wako Bwana, kwa sababu ndicho ambacho tumekipoteza. Hatukupoteza maisha, hatukupoteza kula na kunywa, hatukupoteza kuvaa Bwana Yesu, hatukupoteza vitu ambavyo tunahangaika navyo, hatukuvipoteza. Tulipoteza kuwa sehemu ya taifa lako Bwana, tulipoteza kuwa sehemu ya watoto wa ufalme wako, ndicho ambacho tulikipoteza Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninaomba rehema zako e Bwana, kwa namna yoyote ile ambayo Bwana Yesu tulikuwa tunafanya vitu bila maarifa yako Bwana, tulikuwa tunafanya vitu bila maelekezo yako Bwana, tulikuwa tunaishi duniani hapa Bwana Yesu bila kupata maelekezo kutoka kwako kwa tufanye nini kwa wakati gani Bwana Yesu. Ninaomba Bwana upate kutusamehe e Bwana. Bwana Yesu, tunakabidhi fikra zetu mikononi mwako, tunakabidhi Bwana Yesu na maisha yetu mikononi mwako Bwana, kama ulivyosema Bwana Yesu, tuwatafakari ndege wa angani, tutafakari maua e Bwana. Nami Bwana Yesu najikabidhi mikononi mwako, nakabidhi na ndugu zangu wanaotazama hii video mikononi mwako Bwana. Bwana Yesu, tupe nguvu ya kuweza kutafakari maisha haya Bwana, tupe nguvu ya kuweza kutafakari maisha ambayo umewaumbia kunguru, kwa sababu umesema wao hawana ghala, wao hawalimi, lakini wewe Baba mbinguni unawalisha. Maana kuna kitu ambacho Bwana Yesu nataka tukione hapo kinachopatikana kwenye mahusiano yako wewe na hawa kunguru wa angani Bwana. Bwana Yesu, tusaidie basi na sisi tuweze kukiona hicho kitu e Bwana, ili tuweze kutembea kwenye mapenzi yako, kwenye kile ambacho nataka tuweze kutembea kwacho e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaenda kinyume kabisa e Bwana na hila zote za mwovu ambazo anaweka giza tusiweze kuelewa neno lako Bwana, neno lako lisikae mioyoni mwetu e Bwana. Tunaenda kinyume kabisa e Bwana na mipango yote ya ibilisi shetani e Bwana, anapopanda miiba mbalimbali Bwana, ili neno lako ili Bwana Yesu lisiwe limeanguka kwenye udongo mzuri Bwana. Tunaenda kinyume kabisa na ila zote za mwovu shetani hizo Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Tunachoomba kwako saa hii Bwana, mbegu hii ya neno lako ianguke katika udongo ulio mzuri, uweze kukuzalia sawa sana mapenzi yako, uweze kukusudia Bwana. Kwa hiyo mbegu ya neno lako izae kiasi gani Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sifa na heshima ni zako Bwana. Asante kwa uaminifu, nikiomba na kushukuru kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Na napenda kushukuru tena watazamaji wangu. Mungu awabariki sana kuweza kufuatilia mafundisho popote pale mlipo. Mungu awabariki sana, na